Yo guys, ebana karibuni tena kwenye channel yangu ya GQTV Online kwa more exclusive. Ebana leo nikaona sio mbaya. Leo bana nataka niwafundishe jinsi gani unaweza kutengeneza followers kwa kupitia Instagram. Yaani ni bure na ni rahisi sana. So nifuate mimi alafu uone. So unaweza ukafanya hivi muda huu kwa sasa ili kupata kuhakikisha kuona ni kweli ambacho kitu tunachokiongea. So endelea kuminya button hapo ya kulike, kwa endelea kuacha notifications iwe on ili niendelee kukupa masomo mengine ambayo yatakuwa yanadondoka hapa kupitia on GQTV Online. Bana, so bila share na wewe pamoja, kuja tukacheki. Kitu cha kwanza cha kufanya, unatakiwa page yako ya Instagram, kwa mfano hii hapa na simu yangu, right? Samahani kwa simu kuyumba kidogo. Hapa nina simu yangu, hii simu ya mtu mwingine ambaye anahitaji followers, yani follow wamfuate kwenye page yake. Sasa angalia kitu ambacho nitachokifanya mimi kukuelekeza na wewe pia nini unataka kukifanya. Kwanza, swala la kwanza, umeona hapa juu yeye amefunga picha zake, maana account iwe private. Sasa kwa hiyo huwezi kupata followers wengi kama account iko private. Kitu cha kwanza, unarudi kwenye account yako, ni hapa chini kwenye account yako hapa, unagusa, inakuja kama hivi, sawa. Sasa unatoka hapa unakuja kwenye setup hapa juu, hapa juu unagusa, inafunguka. Unakuja mpaka hapa chini palipoandikwa private account, unaweka hivi, unaitikia yes, okay, unafunga hapa, and then kinachofuata unatakiwa una back tena kwenye account, sawa. Rudi kwenye account kama huyu hapa mtoto, umeona account yake iko hivi tayari, mimi nimesha boot kumtengenezea followers wamfuate. Sasa so unavyoona followers wanashuka wanashuka, yani kila ukicha followers wanashuka, umeona, yani wenyewe tu wanakuja kwa sababu account tayari nimeshaitoa kwenye mfumo wa aliweka private, mimi nimeweka kwa public, kila mtu anaweza kaona. So picha ya mwisho kuangalia ni followers wa mwisho anaitwa D Kadogo, ndio followers wa mwisho. So ngoja tukatengeneza followers wengine upate kuwaona. So nifuate, alafuata hizi step. So endelea kuweka like kwenye hii video na video zingine zingine zitakazofuata. So make sure unaweka notification on. Thank you. Bana, tuendelee tuone. Rudi paka kwenye page yako. Right, hii ndio page yako ina followers 717, ndio. Unataka kufanya kitu kimoja, nenda kwenye search, sawa. Shaenda kwenye search hapa juu, sawa. Hapa juu andika, kwa mfano unataka msanii mkubwa wa Marekani ama yoyote yule mwenye followers wengi kwenye Instagram. So unataka kufanya ni kitu kimoja. Samahani, simu ina shake. Nataka nitulize mwanga, ndio maana simu ina shake. Yes, mwanga umetulia, samahani, lakini nataka kufanya kitu kimoja. Unakuja kwenye search hapa, kwa mfano unamwandika Wizkid, oh no, sorry, Wizkid, alright. Ata search hapo juu, umeona atakuja. So uta click, ukisha click page yake ina maana kwamba ulishamfollow tayari, si ndio? Ana followers 1,900,000, alright. Sasa unakuja kwenye hapa palipomfollow kwenye kitiki, kwenye kitiki unagusa moja, sawa, alafu unamunfollow, alafu unamfollow tena, sawa, alafu unamfollow, alafu unam unfollow. Yaani kwa mchezo ndio huu, unamunfollow, alafu unamfollow tena, alright, alafu unam unfollow mara tatu, unamfollow tena, alafu unam unfollow tena, alafu unamfollow mara nne, right, mara nne. Pap, ushamaliza unavuta hivi chini, sawa. Unaona hapa chini, unaona wanashuka followers wanashuka, wakati kule tukijua kwamba followers wetu walibakia walikuwa 717. So tunaendelea sasa. Umeona hapa, ukishamfollow mara tano, hawa chini hawa unawafollow na wewe pia unawafuata, unawafuata pia. Kama huyu ana followers milioni ngapi? Milioni 114.
Cristiano Ronaldo. Then unamfollow Cristiano, unamfollow alafu unam unfollow, right? Unamfollow tena alafu unam unfollow, unam unfollow, unamfollow, unam unfollow, hivyo hivyo unafanya mara nne, mara nyingi uwezavyo. Unamfollow, unam unfollow tena, unamfollow, yani unamfollow, unam unfollow hapo hapo. Alafu ukishamfollow unavuta chini kidogo, imadi kama simu, ina maana wale audience wake wanaomfuatilia kila mara kugundua habari zake, wanakuwa kwako wewe, wanakufuata, wanakufollow wenyewe automatically. Una follow it, unashusha tena hivi chini, alafu hawa chini kina Neymar unamfollow, The Rock unamfollow, unamfollow, unamfollow Shakira, nani wote, yani unatafuta wale watu wa maarufu ambao wana followers wengi, unamfuata tena huyu hivyo hivyo, unamfollow tena, unamunfollow, unamfollow, unamunfollow, unamfollow, unamunfollow, unamfollow tena hivyo hivyo, alafu unamfollow, alafu unamtingisha kidogo, sawa. Huku chini unatingisha, umeona unazidi kushuka, unamtingisha tena, unamtingisha tena, hawa chini tena unawafollow, unamfollow, follow, unatingisha tena, hivyo hivyo. Yani hao wote ambao watu wengi ambao wana subscriber nyingi, wana followers wengi kwenye mtandao wa Instagram, hivi ndio utakavyoweza kutengeneza followers wengi kupitia kwenye akaunti yako ya Instagram, na ni bure na si kwamba kuna hela yote ambayo unaochajiwa, tofauti na vitu vingine watu wanakuchaji wanafanyaje. Hii hapa utaweza kupata kwa bure kabisa, followers watakufuata. Unachokifanya hivi tu ni kufollow na ku unfollow, follow na ku unfollow na kufollow tena na ku unfollow na kufollow tena na ku unfollow na kufollow tena, then na kushusha chini kidogo tena, hawa chini wanaopita wote na wafollow hao kwa pamoja, wote hao waliopata verified tick hizi na wafollow. Lakini baadaye pia kama nitakuwa nataka kuwarudia wao, kwa mfano kama hao wote wana followers wengi, nitawarudia kila mmoja kwa ajili ya kufanya somo langu kama kawaida. Kama huyu tayari na follow na unfollow na follow na unfollow na follow na unfollow tena, yani ni hivyo, system ni hiyo moja. Unafanya hivi, amini nachokwambia, ukifanya hivi sawa, akaunti yako naomba isiwe, usiweke private, toa private, then utafanya hivi utapata followers wengi. So ukipenda video kama hii na kilichofanyika humu na somo ambalo umelielewa kwa muda huu, asante sana. So tunaendelea tena kuendelea tena kuwafuata followers, kuona tena wapi. So hapa chini umeona hapa unagusa kialama cha kopa. Kama utakumbuka vizuri yule followers wetu wa mwisho, kama unamkumbuka, ngoja tumtafute uone. Yani hawa wote hawa wamefollow hii account. Mwisho alikuwa okay, huku wengi sana wote wamefollow hizi, hao wote wamefollow. Wa mwisho alikuwa ni huyu hapa. Sorry, amekimbia. Wa mwisho alikuwa tulomfollow kwa mara ya mwisho pale wakati tunaangalia ile idadi ya 100 717. So tunaendelea kugundua kwamba wamezidi wangapi na mwisho tuliishia ni yupi alokuwa ametufollow wa mwisho. So ndo hapa tunaendelea kumtafuta. So unaweza ukabonyeza button ya kulike video hii ili tuendelee kupa masomo mengine mengine kama haya ambayo utakaendelea kuyapenda kupitia on GQTVonline bana. So thank you sana kuendelea kuwa na mimi. Unaweza kuacha pia comment yako chini hapo, labda ungependa kitu gani tuendelee kukifundisha next time au ama next video tuendelee kukujuza ni kiasi gani, mtandao gani, Facebook ama hii tunafanya ni bure na sio kwa charge yoyote ambayo kama watu wengine wanavyofanya. Asanteni sana, nashukuru. Tuendelee sasa kuona alikuwa mtu wa mwisho ni D Kadogo Kabogo Kabogo, sijui ndio hivyo, alikuwa follower wa mwisho ilikuwa ni huyu hapa. Sawa, kwa hiyo hao wote umeona wote, ukizidi kutingisha hivyo unazidi kushuka, followers wanazidi kuja. So tunaenda kwenye account kuangalia sasa Sawa, tunarudi kwenye account hapa chini, tunagusa hapa, tunapanda tena juu, tunatingisha hapa. Umekuwa ngapi? 756. So hawa wanaendelea tu, umeona wanaendelea kupanda tu, yaani kila ule simu utakavyoitingisha hivi na wao ndio watakavyoendelea kuwa wanakuja wenyewe. Kwa mfano usiende mbali sana, labda twende kwenye, umeona wanashuka wenyewe tu, wanakuja. Sasa twende kwenye page ya kwa mfano msanii mkubwa hapa Tanzania Diamond. Naenda mpaka kwenye au hata yes, Diamond.